Na alipoenda kufika kule aliendelea na mbaraka ule ule. Ukisoma Biblia, yeye ndiye tu, maana walikuwa mabinti wawili wa Waamori, lakini ni yeye tu alisababisha ile laana ya kule kabila lao au ukoo wao iondoke, sababu ya mtu mmoja aliyetunza nini? Mbaraka. Bwana tusaidie sana. Na Mungu akasamehe ile laana ambayo ilikuwa ya Waamori. Nadhani mnajua Waamori walitoka namna gani na laana yao ilikuwa nini, eti eh? Amen. Lakini kwa kuondoa ile laana ni mwanamke mmoja tu. Amen. Alisababisha laana itolewe kwenye ukoo wao. Kwa yule ndo alikuwa Pasaka wa ule ukoo. Bwana tusaidie sana. Mnaweza mkawa ndani ya nyumba mke na mume na watoto, lakini ukashangaa kati ya wewe mume ama mke, umoja lazima awe Pasaka mle. Sijui naeleweka. Haleluya. Lazima mmoja awe Pasaka mle. Bwana tusaidie sana. Pasaka. Pasaka inaliwa. Kwa sababu tukipata leo mwanasiasa leo ambaye anataka kujitolea kuwa Pasaka, tunamla kwa namna gani? Tunamla tunapokuwa tunasikia maneno yake. Wewe unataka ukomboe nchi, unataka kufanya nini? Nataka nikomboe nchi kwa sababu nijenge daraja, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Yale maneno anayoyasema yanaingia kwetu. Tuko pamoja? Yanapoingia tunayaangalia kwamba kweli yanafaa, na yanapofaa yanakaa kwetu, yanaumbika ndani ya moyo wetu. Ndio maana tunamfuata nyuma kwamba huyu ana maono mazuri ya kuondoa watu mahali hapa kuwapeleka hapa, tumfuate yeye. Amen. Na tunapomfuata ni yale mawazo aliyotuambia. Kama Yesu alivyokaa na wanafunzi na yeye akakaa nao miaka mitatu, anawapa mawazo hiyo. Maana wanataka waipindue nchi, wanataka wabomoe imani iliyopo kuingiza imani nyingine. Amen. Ilibidi akaa na wanafunzi miaka mingapi? Miaka mitatu. Anawafunza namna nyingine, imani nyingine, wanataka kubomoa msingi uliopo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya Pasaka. Pasaka sio kitu ambacho ni cha hivi hivi tu. Pasaka ni mtu ama kitu ambacho kinaandaliwa kwa sababu ya kumuondoa mtu mahali pabaya kumuingiza mahali pazuri. Bwana tusaidie sana. Sasa kuna namna ya kuila hiyo Pasaka. Amen. Haleluya. Kuna namna ya kuila hiyo Pasaka. Huyo mtu akipatikana, tutafanya nini ili tumle kama tulivyomla Bwana wetu Yesu Kristo? Haleluya. Mungu atubariki sana. Uje jioni afu tujue tutamla namna gani. Amen. Lakini nataka nikwambie hivi, ni lazima tupate viongozi ambao wanajitolea kuwa Pasaka ili kanisa liendelee. Na Mungu awabariki.